Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Na mwikiwa na mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Bwana, tunafahamu kwamba Morrison ameweza kukaa nje kwa muda fulani hivi, lakini baadaye akarudi kwenye kikosi cha Nabi. Lakini pia watu walijiuliza kwamba ni nini ambacho kimemweka sana Morrison nje. Wengi wakisema ni nidhamu, lakini pia adhabu ambazo alikuwa anazipewa na vitu kama hivyo. Lakini ukweli anao yeye mwenyewe na kocha Nabi, japo kwamba wengi walisema kwamba nidhamu kidogo ni kitu ambacho kinamfanya Morrison kukosa baadhi ya michezo kwenye timu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa licha ya hiyo ni kwamba tunafahamu kwamba kuna mchezo pia wa kule Afrika Kusini ambapo Yanga wanahusishwa nao kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, hii ni Talent TV na kukumbusha tena, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, fanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza kuachia comment hapo chini, mazingira fulani yatakuwa yameenda fresh kabisa. Sawa. Sasa nami kuhusu Morrison kutokuwepo pale Afrika Kusini, anasema kuna rekodi kubwa tunataka kuiweka msimu huu, lakini tunatakiwa kuvuja jasho kumradhi, zaidi ya kote tulikotoa. Nasikitika tutamkosa Morrison Bernard kwenye mchezo wa ugenini. Nitazungumza naye nitazungumza naye awaadhibu mchezo wa hapa nyumbani. Ni kwamba Morrison alipigwa marufuku na idara ya uhamiaji nchini ya South, yani Afrika Kusini, kuingia nchini humo tangu mwaka 2017 alipohusishwa na wizi wa gari, hivyo atakosekana katika mchezo wa marudiano wa CAF shirikisho ile nishakwambia hapo awali namna hiyo. Lakini Aziz Ki anaonekana kucheza huku akikosa umakini. Ni kwamba anapoteza mpira mingi, haonekani kupania mechi, ana kipaji kikubwa lakini anaweza kuigharimu timu asipokuwa makini. Siku ya juzi ilikuwa miongoni mwa siku ambazo hakuonekana kuwa makini kabisa. Huyu ni Edo Kumwembe, miongoni mwa wachambuzi wa soka ambao wamejaribu kumchambua wanamuita nani huyo, Aziz Stefan Ki. Ni kwamba Kisinda itawapa ubingwa wa Yanga. Ni kwamba winga machachari wa Yanga Tuisila Kisinda, raia wa Kongo, amewaambia mashabiki wa timu hiyo kuwa wasipaniki kwa kufikia hatua ya nusu fainali, kwani jamani, kwani ana uzoefu wa kucheza kombe hilo msimu uliopita alipokuwa RS Berkane, na amesisitiza watafanya kazi ya maana kubeba taji hilo. Sidhani kama Marumo ina timu ya kutisha kama inavyozungumzwa. Hata ukiangalia mechi walizocheza kwenye ligi hawajacheza vizuri kabisa. Lakini pia kwa sasa Yanga wana mimi nina uzoefu na mashindano haya, na sehemu kubwa ya wachezaji wenzangu ni wazoefu. Lazima tuwafunge tu kwa maana tunataka ubingwa, alisema Tuisila Kisinda. Nami nitamatisha hapo. Hii ni Talent TV na kukumbusha tena kwa mara nyingine, langu jina Ali Mshana, ukiniita Ali Swaleh, pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.